China imeshutumiwa na Marekani kwamba imedukua hazina yake, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la New York Times ambalo limeripoti habari hizo. Watu wanaodaiwa kuwa wadukuzi kutoka nchini China wanaofadhiliwa na serikali wamejipenyeza katika wizara ya hazina ya Marekani na kupata hati za siri na baadhi ya vituo vya kazi vinavyotumiwa na wafanyakazi wa serikali, kulingana na barua iliyotumwa na idara hiyo kwa wabunge siku ya Jumatatu. Idara ya hazina iliarifiwa kuhusu ukiukwaji huo mnamo Desemba 8 na Beyond Trust, ambao ni watoa huduma wa programu za watu wengine. Wadukuzi walipata ufunguo wa usalama unaotumiwa na mchuuzi kupata huduma inayotegemea wingu ambayo hutoa usaidizi wa kiufundi kwa watumiaji wa mwisho wa ofisi za idara ya hazina DO wakiwa mbali. Kwa ufunguo huu, wahalifu waliweza kupuuza usalama wa huduma kufikia vituo maalum vya kazi kwa mbali na kupata hati ambazo hazijaainishwa zinazodumishwa kwenye mifumo hiyo. Kulingana na viashiria vinavyopatikana, tukio hilo limehusishwa na waigizaji kutoka katika ofisi ya Rais APT, Advanced President Threat, inayofadhiliwa na serikali ya Uchina, na hii ni kwa mujibu wa idara ya hazina ambayo ilisema katika barua rasmi ya Desemba 30. Idara iliainisha ukiukaji huu kama tukio kuu la usalama wa mtandao na imeshirikiana na FBI, jumuiya ya upelelezi na wachunguzi wengine kutathmini athari za udukuzi huo. Huduma iliyoathiriwa imetolewa nje ya mtandao na hakuna ushahidi kwamba wahusika bado wanapata taarifa za hazina. Msemaji wa idara ya hazina alisisitiza uzito ambao wanashughulikia vitisho kama hivyo na kujitolea kwao kufanya kazi na washirika wa sekta ya kibinafsi na ya umma ili kulinda mfumo wa kifedha, kulingana na New York Times. Maelezo zaidi kuhusu ukiukwaji huo yatatolewa katika ripoti ya ziada ya siku 30 katika bunge la Congress. Tukio hili linafuatia ripoti za hivi karibuni za ukiukwaji mwingine wa kiufundi tofauti na wadukuzi wa Kichina inayojulikana kama Salt Typhoon ambao uliingia ndani kabisa katika mifumo ya mawasiliano ya Marekani. Wadukuzi hao walipata fursa ya kupata mazungumzo ya simu na ujumbe mfupi wa maandishi wa maafisa wa Marekani, ikiripotiwa kuwa ni pamoja na rais mteule Donald Trump na makamu wake mteule JD Vance katika kile kilichoelezwa kuwa udukuzi mkubwa zaidi wa mawasiliano katika historia ya taifa hilo. Hata hivyo, China ilitupilia mbali shutuma za udukuzi kutoka Washington. Mapema mwezi huu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Uchina ilisema kuwa Marekani inatumia madai ya udukuzi ili kuidhalilisha China na kuhalalisha vikwazo vya upande mmoja. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Uchina Mao Ning ambaye ameeleza hayo. Aidha, amesema kwamba Marekani katika kipindi ambacho inatafuta sababu zingine zisizokuwa na msingi baada ya kuyumba kwa uchumi wake, ni wakati ambapo inataka kutengeneza mazingira kuonekana kwamba hazina imeishiwa fedha ambazo pengine huenda zikawa zimedukuliwa na nchi ya Uchina. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini wakati huu taarifa muhimu ambayo tunayo ni pamoja na Marekani kudai kwamba hazina yake imedukuliwa na Uchina. Tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitaendelea, ikiwa ni pamoja na hatua ambazo zitachukuliwa na Uchina. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.